the international arena.
Veteran footballers in Mombasa are calling for increased investment in football infrastructure academies and grassroots talent development to revive the sport in the county. Speaking during the Dingo Super Cup 2026 final, the former player said Mombasa has abundant football talent, but many promising youngsters fail to progress due to inadequate training facilities, limited academies, and lack of structured mentorship. The tournament, which featured an under-15 side final between Wananyuki and Ukunda Generation, brought together about 200 young players from the start of the competition to the finals.
Vijana wadogo ndo hutumika vibaya. Kwa hivyo sisi kama viongozi ambao watarajiwa tumekuja na mbinu ya kwamba vijana tuta keep busy ikiwa tutafungulia kama hizi tournament za under 15, under 13, under 17. Tukiendelea na hizi tournament kabisa, kuna scouts ambao wanakuja na wanatembelea hizi games wakiselect na wakirecruit hawa vijana wetu ambao hizi talent tungeziacha mtaani zingebaki mtaani.
Mpira ni kitu ambacho lazima mi nafanya lazima tuangalie huyu waziri wetu wa michezo atuandalie kama vile makocha Amani alivyozungumza, Barawa, Babadi, ma legends wamezungumza. Twahitaji viwanja, twahitaji stadium iwe tayari, ile sio stadium ienda tortoise pace.
Miaka yetu ya nyuma ilikuwa kazi ni mpira, na mpira tulikuwa tunacheza kwa dhati na tuna nafasi na viwanja vingi vya kuendeleza vipaji vyetu. Lakini kwa sasa imekuwa shida nyingi, watoto wameingilia madrugs, wameingilia mambo yasiyoeleweka, mambo ambayo hayana maana, hayawapeleki mbele, yanawarudisha nyuma na yanadhoofisha afya zetu. Kwa hiyo tumeonelea tujaribu kusukuma vijana wetu waweze kukuza talanta zao, na pia tujaribu kuhimiza viongozi wetu wajaribu kusukuma mikakati ya kuendeleza viwanja vyetu kama kiwanja cha stadium ambacho kimelala miaka nenda miaka rudi. Ni aibu kubwa sana kwa city ya pili ya Kenya kutokuwa na kiwanja cha kuwakilisha mji huu.
Mnaona hata kama Arsenal, Manchester, Liverpool zina academy za kuchukua watoto. Huyu bwana vile ameanzisha hivi, kama tungepata mahali kabisa ikae kwa academy moja tu ingetosha. Huyu mwenzangu Baraza ana watoto ametoa Ukunda, angalia vile wanacheza mpira. Hapa pia kuna watoto wako hapa, lakini baada ya hapa watakwenda kuchezea wapi? Hakuna. Saa hizi wangekuwa kwa academy, tunge select boys hapa kama ni 22 hata 30 waweke, alafu kisha tuweze kuwekeza kwa upande wa mpira.